Fanya kazi. Naona Mungu amesikia sala za mke wangu. Inawezekana sasa kweli nikarudi nyumbani. Kwa sababu alijua anaweza kutengeneza. Lakini akajiuliza, ni watu wangapi ambao watakamatwa baada ya mimi kutengeneza hicho kifaa? Kichwani akasema ni watu wengi sana, watu wanaopinga uongozi nyuma ya mlango wote watakamatwa, na watajikuta mahali hapa hapa nilipo mimi. Akajiuliza faida yake ni nini? Akawatazama, akawaambia, kweli mtanifungua? Wakamwambia kweli tutakufungua ukishatengeneza. Akatafakari tena, hivi nikitengeneza hicho kidudu kuna mtu yote atakayenishukuru? Hata nisipotengeneza kuna atakayenishukuru? Kwanza watajua basi kwamba nimetengeneza mimi. Akatafakari, mwishoni akawageukia akawaambia, waheshimiwa, hicho kidudu sitengenezi. Wakamwambia, unajua matokeo ya hilo ulilosema, tutakupeleka kwenye kambi mbaya zaidi kule Siberia, kule baridi kali. Waliofungwa kule, nilikutana na baba mmoja alifungwa huko Siberia. Alikuwa anasema wanaposafirishwa kwenda kuvunja mawe, ukiona hata mjani tu unatamani uchune kwenye gari ukachukue ule, sababu ya njaa na mateso. Wakamwambia tunakupeleka huko. Akasema sawa, nipelekeni. Hicho kitu sifanyi kwa sababu najua kuna roho za watu wengi sana watakuja kuteseka mahali hapa. Na kwa sentensi hiyo wakampeleka kule akafia. Sasa huyu ni mtu ambaye angekuwa mroho, si mroho hata, angekuwa mbinafsi, akafikiria tu hali yake kwamba mimi niwe huru na mke wangu tukafurahi. Kweli watu wengi sana wangepata shida kwa sababu ya kile ambacho angefanya. Sasa nawageukia ndugu zangu mlio hapa. Kristo anatuambia sisi wote kwamba tukwepe kabisa ubinafsi. Usifanye chochote kwa ajili ya faida yako, kwa sababu utafaidika leo, lakini mbele ya safari utakosa, kwa maana kwamba ufalme wake utaukosa. Ndio maana sentence ya mwisho hapo. Na nimesema nilisema hiyo hasa kwa nyinyi vijana ambao mnakuwa, kwa sababu kuna mambo ambayo ninaamini kabisa yangeweza kwenda vizuri zaidi katika taifa hili kama tungekuwa na watu ambao wamekuwa vizuri katika mstari unaonyoka na katika maadili. Kuna clip niliona, sasa bahati mbaya sana viclip vinakuwa vidogo sana, kwa hiyo sikujua mama alikuwa anahubiria wapi. Rais wetu alikuwa anasema kitu kwa hicho clip. Akawa anasema kuna vijana niliowatuma, sijui ni mkataba gani, sijui wakafanya huo mkataba, lakini inaonekana kuna vitu vingine hawakufanya vizuri. Sio wa bandari, hiyo siongelee mambo ya bandari sasa. Kwa hiyo alikuwa kama analalamika hivi kwamba kuna hawa vijana niliowatuma wakafanya kazi lakini hawakufanya vizuri. Na nakumbuka Rais Magufuli pia aliwahi kulisema sana hili kwamba kuna ninyi wataalamu mmesoma, lakini wakati mwingine mnakwenda kufanya mikataba, lakini kwa ubinafsi wenu mnaingiza vitu ambavyo havifai. Sasa vijana, naomba mkuwe mkiwa wazalendo halisi, wazalendo wa taifa la Mungu na wazalendo wa taifa la Tanzania. Chochote utakachofanya katika maisha yako, jiulize, Mungu kwanza, hili ninalolifanya Mungu analikubali? Na la pili, hili ninalolifanya ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa langu au hapana? Hilo naomba mliandike kwenye mioyo yenu kwa kalamu ya chuma. Ninyi ndio mtakaofanya taifa hili tofauti. Lakini wengine mnaonisikiliza, kama unapata nafasi yoyote katika popote pale, naomba hilo likuguse siku zote. Jiulize, maamuzi haya ninayofanya Ni kwa ajili ya faida ya nani? Ya wengi au ya mimi binafsi, kwa maangamizi ya wengi. Sasa ukilifanya hilo ndugu yangu, hata kama baba wa nyumbani ukasema maamuzi haya ninayofanya ni kwa ajili ya faida ya familia yangu au binafsi wangu mwenyewe, utakuwa mtu tofauti sana. Hata wewe mama, kabla ya kufanya maamuzi magumu ukajiuliza, hili ninalolifanya ni kwa ajili ya familia yetu au kwa ajili ya faida yangu mimi mwenyewe, utakuwa mtu tofauti sana. Kwa naombeni sana mtoke na hilo, ukijua kwamba unapojitoa nafsi ukaacha ubinafsi unajijengea ufalme kwa Mungu, na unapofanya kinyume chake unaharibu mambo. Nirudi kwenu wana kipaimara. Katika ile somo la kwanza mlisikia Paulo akisema kwamba hiyo miili yenu muitumie tofauti na ulimwengu unavyofanya. Tofauti na ulimwengu unavyofanya. Maana yake nini? Mnapata sakramenti ya Roho ya kipaimara leo, na Roho Mtakatifu atashukia hakika kwa namna ya pekee kabisa. Sasa kama wewe leo unampata Roho Mtakatifu na kutoka umejaa Roho Mtakatifu, huo mdomo wako utautumiaje? Kazi ya mdomo ni nini kwanza? Yeye nyesha lipi? Kazi ya mdomo ni nini? Hamjui? Sema tu kadada. Kazi ya mdomo ni nini? Wewe ulionyesha mkono. Kazi ya mdomo ni kula. Mara kwa mara mnashinda kujibu, anajibia chali huyu. Kazi ya mdomo ni kula. Kazi ya mdomo nyingine ni nini? Wewe chali. Kufanyaje? Kuongea, yes. Oh, safi sana. Wana mara bado mnatolewa kapa, tuna chali wangu hapa. Kazi nyingine ya mdomo? Kunywa maji. Kazi nyingine ya mdomo? Kazi zimeisha. Ina maana mnyia msali. Ndio maana. Mnaposali mnatumia nini nyinyi wana mara? Kweli? Sio mikono kweli nyinyi mnavyowaona. Kazi ya mdomo ni kusali. Kazi ya mdomo tena kupiga umbea, sawa. Tumalize yote. Kazi ya mdomo nyingine ni nini? Kusema uongo eti. Tukubaliane. Kazi ya mdomo ni nini tena chali? Mama. Sema tu umeketi.
Kupiga mswaki.
Unukie vizuri. Sawa kabisa, wewe mama usafi. Safi sana. Sasa wewe uliyejaa Roho Mtakatifu, pamoja na vyote hivyo, kupiga mswaki, kula, kunywa maji, kunywa soda, kula nyama, kula ugali, lakini mkumbuke kwamba kazi ya mdomo ni kumsifu Mungu. Tuutumie vizuri. Ndicho Paulo anachosema. Wewe mtu wa roho, ukifungua mdomo wako tuone tofauti. Shule moja, mwalimu mmoja alimuita mwanafunzi akamwambia apige mswaki kwa kutumia sabuni. Yule mwalimu baadaye alipata adhabu kidogo. Lakini kwa nini alifanya hivyo? Kwa sababu huyu mtoto alikuwa anatukana sana matusi. Sasa watoto, kazi ya mdomo ni kufanya ni kula, kusali, kuimba. Hivyo, sawa? Sio kutukana watu. Sio kusema uongo. Sio kula chakula cha wizi. Sawa? Tumeelewana? Na nyinyi wana mara mnaniongoza katika hilo. Na zaidi sana, kazi ya mdomo, nataka mdomo wenu mwanze kutumia kuwafundisha wadogo zenu. Hiyo kazi mnaanza leo. Baadhi yenu mnakaa tu na wacha kubanga. Kusoma hawajui, kufanya ishara msalaba hawajui, lakini mpo tu. Kwa hiyo mkawasaidia. Tumeelewana? Kazi ya miguu. Kutembea kwenda wapi? Kutembea unakwenda wapi? Kuiba karanga za watu? Kwenda kuiba kuku? Kazi ya miguu ni kwenda shule, kuja kanisani, kwenda jumuiya ndogo ndogo na kadhalika. Kwa hiyo kifupi kabisa nachowaambia wana kipaimara na wote mnaonisikiliza, hii miili tumepewa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Yale yote ambayo hayafanani tuachane nayo. Tukifanya hivyo, roho tunayempata atakuwa na maana sana. Roho tunayempata atatusaidia katika maisha yetu. Zaidi sana anaongea kuhusu mshikamano. Kwa hilo nadhani wana Yumbo, nianze kwa kuwapongezeni sana. Yote yaliyofanyika mahali hapa yasingaliwezekana kama sio mshikamano. Kuweza kupata maeneo yote haya ni kwa sababu ya mshikamano.
Kuweza kuanza hata ule msingi pale ni kwa sababu ya mshikamano. Nakumbuka mimi nilipoanza kufahamu Iyumbu, tulikuwa tunasali kwa Mzee Mali pale. Alikuwa ametupa nafasi, ndio nilipofahamu Iyumbu. Lakini paroko ananiambia mlianza mbali zaidi, paroko? Mlianza mbali zaidi. Lakini kwa sababu mmekuwa mkishikamana, mmekuwa mkipiga hatua tena kwa haraka sana. Naomba huo mshikamano uendelee ndugu zangu, na msichoke. Tuko pamoja? Naomba msichoke. Kwa sababu rahisi sana kuanza kwa nguvu alafu mkaanza kusinzia, kusinzia, kusinzia. Hapana. Najua kabisa kwamba kupatikana kwa maeneo haya na ile kazi inayofanyika kuna mkopo uliochukuliwa. Yote kwa sababu mlikubaliana, mkashirikiana, mkopo ukachukuliwa. Niombe tuendelee kushikamana katika kulipa huo mkopo. Sawa? Msichoke, naomba mshikamano na upendo huu uendelee, na itakuwa alama yenu ndugu zangu. Na mkifanya hivyo mtafanya makuu tena makuu sana. Mungu abariki kazi zenu zote, muwe safi na muendelee kupaa. Tumsifu Yesu Kristo.